Unaona bwana? Yaani wakati mwingine mtu nakaa unafikiria unaona da, sawa unapendeza ukakaa na gari ili uonekane kidogo na wewe kidogo maisha yako mazuri.
Eh. Eh.
Lakini sasa kiundani ndani mimi nateketeo.
Yaani kwa ndani kabisa huko unaumia.
Yaani kwa ndani nateketeo, kwanza nafikiria ada ya watoto wenyewe bado sijakamilishi vizuri. Umeona? Alafu lile gari hivi nyumbani wakati mwingine hii njia ipitiki vizuri. Ingia hapa.
Aka kana matope.
Kwa hiyo nalilazi CCM.
Mimi kakwangu kale kagari kakwangu. Silikuwa nako kakubwa tu.
Ndio.
Kakao kananikondesha. Nilikonda nikabaki kichwa tu kama vile sekerepa.
Ndio.
Nikaona kaka gari ndo kananikondesha mimi, nimekastukia.
Na asi mafuto.
Mafuta kwani wapi? Maisha sasa hivi yamekuwa hivi.
Ndio.
Juu unga umepanda, sembe ilikuwa 800 sasa hivi watu wanakula kwa 2000.
Unaona sasa.
Ukija tena gari mafuta yamepanda. Kwa hiyo unapigwa ngumi huku, unapigwa huku hadi kagari.
Yaani inakuwa live kabisa, hamna kujificha kwamba unaonekana wewe umeoa mke wa pili. Gari ni mke wa pili tena mke wa pili.
Gari zaidi ya mke wa pili. Zaidi ya mke wa pili.
Tena mke unaweza kumwambia bwana njoo hiyo ni gari yenyewe. Mke yani mke unaweza mke unaweza kumwambia kabisa bwana leo sina hela katuli.
Sikale kana mimi nakajua kale.
Lakini si gari. Gari kama una hela hamna kutoka.
Haitembei.
Unaona sasa?
Mimi yangu nilisukuma muda, sasa hivi mwenzako mwepesi nikitembea hivi yani kama vile sina mawazo tena mafuta, sina mawazo ya chochote.
Unaona? Sasa kama sasa hivi mafuta sina limekaa ndani mwenyewe natembea kwa mguu.
Bwana we.
Sasa nikapanda kimfacho mtu chaki. Umeona?
Kimfato mtu ni chake bwana.
Hali ngumu sana bwana Changali.
Huwezi kufai aka bado kazima aka.
Hasa mwenzangu unishauri. Na toka imeanza mambo ya Ukraine ndio imeanza kutukomesha tatizo hili.
Aka kazima.
Toka imeanza masuala ya Ukraine ndio imekuwa shida.
Uza. Uza aka. Ngoja aka bado kazima aka.
Eti gari safi tu ina uziko hii.
Kazima kabisa aka.
Wewe mwenyewe unaiona? Gari safi kabisa ina uziko.
Aka bado kazuri kabisa.
Umeona? Kwa hiyo nafikiria mwenyewe nikikaa hapa naangalia sasa hivi sasa kwanza kutaka ili nitoke mpaka kwenda site kule. Kuna nyumba najenga kule. Sijaimalizia.
Si unajenga kule majoe, sijui majoe.
Majoi. Na kutoka hapa hadi kule kwani na kurudi na kutanuu mafuta 50,000.
Ha! Hasa 50,000 si hela ya vibarua hiyo tayari ungeshawalipa kule.
Unaona sasa? 50,000 natumia hapa.
Wangeshakula ugali kule, ungeshanunua vyakula vya ndani ukaweka 50,000 mafuta tu linakula ili peke yake.
Peke yake linakuli hili.
Lina roho mbaya ili liuzwe.
Wakati mwingine leseni nayo ile imenishia hela. Inabidi nilipe tena bima imeisha tena.
Bima.
Nafikiri mambo mengi. Kwa sasa hivi nikipita barabarani hata kwa mguu nikimwona traffic naogopa. Unaona?
Yaani magari haya bwana, magari ya sasa hivi naona wakati wake umepita.
Eti
Sasa hivi hali ngumu sana, yani hali ngumu, mafuta yanapanda kila kukicha.
Kwa hiyo wewe uliuza shilingi ngapi?
Mimi lile la kwangu lile la kwangu lilikuwa ni Land Cruiser lile. V8 sijui V8 wanaita VX.
VX
Mimi kale niliuza shilingi milioni 14 tu.
Milioni 14.
Milioni 14 nilinunua milioni 78 sijui milioni 100 ile kwa mtu. Nikauza milioni 14 tu.
Sasa na ile mimi utanishauri shilingi ngapi? Maki bado jipya eti.
Wewe unataka kuuza shilingi ngapi ili tutafute wateja?
Ndio unavyosema. Wewe sema tu.
Sasa unasema wewe mwenye kamari kako. Mimi nakushauri rafiki yangu wewe uza bwana. Magari haya.
Maana hili lenye
Yaani magari ya sasa hivi imekuwa mzigo kweli kweli, yani mzigo kweli kweli yani. Kana kuelemea kagari.
hili mpya kabisa hela yake kwenye 10 na mpya kabisa dukani 10 na 20.
Ndio wewe unauza shilingi ngapi?
Mimi nitauza milioni 10.
Sasa hebu hapo kujiongeza sasa, kaswala ka kujiongeza kanakuja hapo.
Ndio.
Mimi VX nimeuza milioni 14, nimenunua milioni 100. Umeona eh?
Hapo ulisema
Wewe aka unauza shilingi ngapi aka? Kagari kadogo kama aka kweli milioni 10 aka. Aka. Aka watu wenyewe sasa hivi hela hawana.
Kweli saizi watu hela hapana.
Oh, watu hela mikaela kamekimbia.
Hata baba nani pale jirani kauzi gari yake ile.
Waulize wanauza hela wanunulia.
Unaona sasa, unaona. Ndugu yetu nani Beni naye kauzi gari. Umeona?
Umeona kaela walikonunulia?
Sasa mimi si ndio nakuuliza wewe nipe ushauri. Mimi nataka niuze shilingi milioni 10.
Yule Beni umesema kauza kagari kake Beni yule kwa mama B pale. Kale kameuza gari.
Kauza Beni yeye mwenyewe.
Haya, mnazi mmoja kanaenda kwa daladala.
Anaenda kwa daladala Beni. Sasa alikuwa na ST yake ile. Kauza, kamuuzia mtu mmoja alikuwa anaoa pale.
Maisha. Haya.
Alimuozesha akamuuzia na gari.
Da. Aisee. Uza bwana, aka katakukondesha aka. Mwili utapururuka wote huo.
Ndio naona sasa hivi kwanza kabla kupuruka mwili nishaanza kupuruka nguo.
Mimi nakushauri hili. Ukitaka hela ya chap chap.
Ndio.
Hela ya chap chap ya haraka sana. Yaani dakika 2 tu papa.
Ndio.
500,000. Mwe nini wakati gari ya sasa hivi ngumu kumiliki 500,000 ukisema milioni 10. Hii utakuta mpaka inachaka hapa hapa.
Sasa 500,000 si matatizo kesho tu.
Si unatatua yalokuwepo.
Wewe kutoka milioni 10 na mpaka 500,000.
Gari haziuziki 100 kwangu milioni 100 sijui 70 ile nimeuza milioni 14.
Unaona? Wewe haka hapa ka milioni 10 haka. Yaani hiyo hela chap chap. Sasa hivi yani tukitoka
Hii milioni 10 na kitu sio milioni 10, hii karibu ni milioni 17, 18.
utamuuzia nani? Hali ngumu. Sasa hivi magari yanauzwa bei rahisi, sasa hivi bei chipa. Yaani sasa hivi ukienda hata kwa madalali wenyewe hapo watakwambia hiyo hiyo.
Kama 500,000 basi ngoja nisubiri mpaka life hapa hapa niuze skrepa.
Ah, basi 700,000 labda. Iongezeke 2 hapo.
700,000 hata hivyo bado Mwenzangu anaonekana una bei ya haraka sana.
Twende tukitangaza sasa hivi hiyo kwa watu. Eh?
700,000 umetoka tena tena.
Wewe ulitaka shilingi ngapi hapa?
Mimi nimekwambia milioni 10 hapa kushukisha.
Milioni 10 atanunua nani? Milioni 10 watu wanajenga kajumba kabisa bwana, kagari aka milioni 10 akajeneza unatembea nako aka, ukahudumie mafuta, ukahudumie service, ukahudumie matairi, ukahudumie kagia sijui box kama kanini. Aka. Maisha yenyewe yako wapi bwana?
Ngoja nimtafute yule anayepima skrepa yule.
Eh, afadhali ulikatekate sekerepa.
Hata nikapata kidogo kangalau kafika hata milioni.
Sekerepa kama una nyundo lete nianze kulibomoa sasa hivi.
Asi saizi bado.
Eh?
Bado mapema sana.
Kwa hiyo bado nalitaka kumbe.
Unanitisha bwana. Nisiuzi.
Sasa nakutisha nini? Wewe umenitoa kule nyumbani bwana, vipi tunafanyaje kagari kanani mimi watoto shule?
Asa ndi 500,000.
Eh?
500,000.
500,000 mtoto wako ada anadaiwa shilingi ngapi ya shule?
Adewa 200,000.
Sasa hujamaliza katatizo hapo. Eh?
Mimi siuzi bwana basi.
Umenisumbua sasa.
Basi bwana nitauza tu, nitauza viatu yani.
Sekerepa. Sekerepa uze.
Nitauza skelepa hili na bagi yangu.
Kama sekerepa lete nyundo nianze kukusaidia mimi naniporomosha sasa hivi unanigea hata.
Wanajua wale kuvunja huwezi kujupa kuanzia kuvunja tu.
Mimi najua au nianze na saiti 100.
Usiache acha na.
Eh? Kama tumeamua tuuze sekerepa rafiki yangu, mimi na mimi nataka nipate kidogo chochote.
Basi nimeghairisha mimi siuzi tena basi. Nijue nitapata hela kidogo. 500,000 narudi tena pale pale. Matatizo yanakuwa lukuki tena pale pale. Bora sasa hivi naonekana maskini lakini gari yangu imesimama.
Ah, imesimama itembei, umasikini uko pale pale.
Bora mtu anajua.
Wewe chukua 500,000 chap chapu, 700,000, twende tukatafuta wateja 700,000. Huyu ukija mtu ukimwonyesha hapa.
Yani kwanza mimi gari nishaizoea.
Faster unamaliza matatizo yako na mimi unanigea ka 50,000 yako naweka mfukoni. Eh?
Ikitoka hapa nitakonda mimi. Hii gari nishaizoea basi. Nilisahau tu kukuambia.
Ah. Wewe bei yako ya mwisho bei gani?
Bei basi tena.
Eh?
Bei.
Eh.
Basi. Hivi nimeizoea hivi hivi.
Wewe naye bwana Abasi ndio nani sasa?
Samahani lakini mimi sitaki kuuza hii.
Samahani wapi umenisumbua bwana, nitoe basi hata 5,000 basi hapa.
5,000 sasa wewe mwenyewe.
Umenitoa nyumbani kule, uje mimi nimemwambia mke wangu naenda kuuza gari kule, rafiki yangu tunaenda kuuza kagari. Eh.
Yuko mashemeji yuko.
Eh.
Basi mwambie anibipu nirushe kwenye simu yake.
Mimi simu sinayo hapa, unarushaje kwake? Mbona naye bwana?
Ile sina namba asili.
Eh?
Wewe namba asili una wewe umelinyuli nini?
Mimi ninayo namba ya siri bwana, acha mgoni umeanza ugoni sasa.
Mimi kurusha kwako naona uzito bwana.
Mgoni umeanza ugoni.
Mimi naona wepesi kurusha kwa wepesi.
Wewe shemeji yako nikupe namba yake. Bwana haya poa bwana.
Haya. 500,000. Hii imekuwa kingamuzi.